Waoweni wapendao kuzaa. Leo kuna wasichana akizungumza tu kwambia mimi bwana kisha kuzaa watoto wawili tosha. Ha? Usimuoe huyo, hafai. Sababu Mtume atakatuoe ambaye atapenda kuzaa, azae kweli kweli.
Hata siku moja kuna mmoja ameniuliza swala akaniambia, ustadh,
mimi na ndugu yangu hoyo huzaa kama panya.
Subhanallah.
Yeye nkuzaa tu, hana ibada nyingine.
Ambia si ndio kheri?
Tumetakiwa sisi tufanye nini? Cha kushangaza sisi Waislamu tumeruhusiwa tuoe wake wangapi? Mane. Sisi Waislamu tumetakiwa tuzae sana, lakini ndo katiti. Manake population ya Waislamu hapa Kenya, percentage kubwa ya Waislamu ni Wasomali. Huu ndio kweli. Sababu mashallah, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awabarikie wao. Kwanza hakuna mambo ya family planning, ni kuzaa tu. Pili, hawaogopi masala ya kuoa wa pili na watatu.
Sisi Waswahili ndo hucha.
Na mimi ni imamu wenu. Sasa ajabu, dini yetu imetutaka mambo mawili. Jambo la kwanza tuoe wangapi? Wane. Jambo la pili tuzae sana. Kwa nini sisi ni kidogo? Tazawaju, mwandoweni. Haya, tuoe wanawake aina gani? Alwaluda, Leo wewe utaweza kumaliza dua kwa shekhe, umwambia shekhe, mimi dua siyapata kijana, kumbe mke wako amekuwekea speed governor.
wanaopenda kuzaa.
Wajua speed governor? Ha? Family plan amekutumilia wewe mwenyewe huyu, umaliza dua kwa mashekhe, tena ukipita kwa huyu maskini huyu ukatoa sadaka, saa Mungu ajalie mpate kijana. Wapi? Umepigwa bonge la speed governor la kisawa sawa. Kila ukifinya mashini wewe hupiti 80. Wanawake hatari. Waweza kukutezea game, kisha na yeye ukwambia yeye, mume wangu hela inuka na usiku ombe na Mungu. Wewe ukimwambia yeye inuka, dua ya baba utakabaliwa zaidi. Manake aiwa yeye ataomba yeye Mungu na ushishie utizie zitu. Haitakiwi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? Yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Hata mkiwa maskini Mwenyezi Mungu atawafanya matajiri. Siogope. Kila yao Waswahili kuambia kila yao huya na riziki yake. Huisi ni upi Mwenyezi Mungu atakuwa ndio sababu ya kukufungulia. Vijana wangapi wa kimaskini Mungu aliwafungulia wakawa tajiri, wakawatononoa wazazi wake? Tunao wengi, alhamdulillah. Usikate tamaa, na hujui ni kijana gani itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi kwa shafaa yake. Hujui. Au ni kijana gani itakuwa wewe waishi kaburini raha mustarehe kwa dua yake kijana kama huyu. Hujui. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, basi ndio muhimu. Qurrata ain, tuzo la mato. Kila ukimuona wafurahi, kila ukisikia akitajwa wafurahi, ndio qurrata ain. Qurrata ain ni ule kijana akitajwa wewe una raha, mwana fulani ule bwana, ule amemlea mwanawe jana cha ule bwana hodari kukaa na watoto, hodari kusimamia watoto, ndo qurrata ain. Kinyume ndo kila mwanao akitajwa wakatika ndani. Sasa Mtume swalla sallam atutaka tuoe sana, tuzae sana. Tazawwajul waluda alwaduda.